Yo, mambo vipi mzazi Willy M Tuva? Leo niko maeneo ya Kasarani na nimekuja hapa kwa pasta maarufu sana, anaitwa Pastor Twa Twa. Na hilo ndio jina ambalo limefahamika sana kumhusu, lakini yako mengi ambayo utakuwa unayajua leo kupitia kwenye Mseto East Africa. Kwa hivyo subscribe kwenye YouTube channel yetu usubiri uhondo kumhusu Pastor Twa Twa ama ukipenda Susan pamoja na Joseph Munene, ambapo hili ndio kanisa lao, na leo Mseto imekuja hapa kupatia fursa ya kuyafahamu usiyoyafahamu kuhusu Pastor Su. Naam, basi leo nimekuleta hadi kwa mimi naita Pastor, yani wote ni Mr. and Mrs. Munene, right?
Kweli kabisa.
Yes.
Pastor Susan Munene alafu na Pastor Joseph Munene.
Joseph Munene.
Ndio.
Aha.
Lakini jina maarufu sana ambalo wameweza kufahamika nalo ni Pastor Twa Twa. Unajua? Yaani kama kuna neno ambalo limetamba sana ni Twa Twa.
Yes. Yes.
Unajua? Lakini tumekuja hapa sio kuzungumza sasa kuhusiana na Twa Twa, lakini kuweza kufahamu kuhusiana na ministry yao.
Eh, yes.
Tayari wamegusia gusia vitu kadhaa, lakini pia yako baadhi ya mambo ambayo ningependa waweze kutufahamisha.
Aha.
Kwanza, huwa mnafanya kazi, mnahubiri kila siku za Jumapili, si ndio?
Aha.
Ama mnakuwaga na mahubiri labda siku za Jumamosi, siku zingine?
Wow. Swali nzuri kabisa.
Aha.
Huwa tunakuwa na Sunday service every morning from 8 to 10.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu tuko na service ingine inaanza kutoka 10 a.m.
Mhm. Mhm.
to 1 p.m.
Mhm.
So tuko na service mbili.
Mhm.
Alafu afternoon kama kuna wamama wanaachwa, wazee wanaachwa, basi tunakuwa na hiyo session.
Mhm. Mhm. Mhm.
Katikati ya wiki all through from Monday to Saturday to Friday tunakuwa huku kanisani tukihudumia watu, lakini siku ya Wednesday tunakuanga na word digest.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm.
Word digest.
Digest.
Aha.
We come and digest the word, and then tunakuwa na service inaanza kutoka 7 p.m.
Mm. Mm.
to 9 p.m.
To 9 p.m.
Okay.
So unless kupate services zingine in between the week, hivyo ndivyo wiki mzima huwa ina run.
Mhm. Okay.
Yes.
Mimi nitakurudisha nyuma kidogo.
Haya ni sawa.
Yes.
Uliokoka ukubwani ama wewe uliokoka tangu ni mdogo?
Mimi niliokoka nikiwa mdogo na nilikuwa class 6 wakati nilimpatia Yesu Kristo maisha yangu.
Mhm. Aha. Aha.
Yes.
Na maisha ya wokovu.
Na kutoka hapo nikaendelea nikijifunza mambo ya Biblia na maisha ya wokovu ni kitu kizuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mm.
Ningetaka kusema ya kwamba kama kuna kitu imenisaidia kuwa vile nilivyo siku ya leo,
Mm. Mhm.
Mm.
sio mambo ambayo nimewahi kusoma hapa ama pale,
Mm.
Mm.
ni kusoma neno la Mungu
Mm.
Mhm.
na kutenda hilo neno.
Wow.
Maana unaweza soma lakini usitende.
Mm-hmm.
Mhm.
Yes.
Sasa mimi nikaamua kwamba nitafuatilia lile neno na nitakaa kulingana na lile neno.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay.
Mm.
Kwa hivyo nikaendelea hivyo, nikamaliza kidato cha nne na nikafanya mambo mengine after that.
Mhm. Mm.
Na hata wakati tulikuwa tunaoana na mke wangu
Mm.
Mm.
tulifanyia hivyo kanisani.
Okay.
Na sasa harusi yetu iko na 20 years tangu tuoane.
Mm.
Mungu atamubariki na watoto watatu.
Na mnakaa Ehe. Mm.
Tuko na Wisdom, Winner and Unity.
Mhm. Mhm.
Hao ndio watoto wetu, watoto watatu.
Aha. Okay.
Yes.
Wisdom is a boy
Aha.
Yes, Winner is a boy and Unity is a girl.
and is a girl. Mm-hmm.
Kwa hivyo mambo yetu yote tumefanyia kanisani.
Ah. Aha. Kwa nini uliamua kuwapatia watoto majina hayo? Wisdom.
Wisdom, Winner and Unity.
Eh.
Mimi ninaamini sana vile Biblia inasema ya
Mm.
Mm-hmm.
kwamba vile utaita kitu hivyo ndivyo itakuwa.
Aha.
Vile unaita kitu hivyo ndivyo inakuwa.
Mhm.
Kwa hivyo nikasema ya kwamba Mungu akitubariki na familia, nitajaribu tutafute majina ambayo hata akiitwa kuna kitu unamnenea.
Mm. Mm.
Kwa hivyo iwe ni mimi baba yake
Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
ama ni mama yake
Yeah.
Mm-hmm.
ama ni mtu mwingine huko, akimuita Wisdom kuna kitu anamwambia, wewe sio mtu wa pombe, wewe sio mtu wa wanawake, wewe sio mtu wa kutangatanga, jina yako ni Wisdom.
Mm. Mm.
Wow.
Mhm.
Na Wisdom ni jambo inatoka kwenye Biblia.
Amen.
Aha.
Yes.
Yes.
Ulisomea taaluma gani? Taaluma ambayo ulisomea ni gani?
Niseme ya kwamba mimi miaka yangu yote nimekuwa mchungaji.
Mm. Mm. Ah.
Ile kitu ambayo nimesomea Kwa hii miaka yote ni kazi ya uchungaji.
Aha.
Hiyo ndio ninajua na hiyo ndio nimesomea.
Oh. Aha. Neno la Mungu pekee.
Neno la Mungu, hiyo ndio nimesomea.
Okay.
Yes.
Kwa upande wako Sue, Pastor Sue, wokovu wako uliupata lini?
Ah, yes. Aha, ningetaka kusema ya kwamba na hii ni kitu inajulikana mpaka na wazazi.
Eh. Mm.
Pastor Munene alikuwa my Sunday school teacher because tunatoka sehemu moja mahali kunaitwa Mwea.
Mm. Mhm. Aha.
So tulikuwa tunaenda kanisa moja, na nikiwa tu wajua mtoto wa msichana tunapenda familia sana.
Mhm. Mm.
Ehe.
So mi nilikuwa naangalia naona huyu mwalimu, Mungu akimsaidia akuje pande yangu nitashukuru, lakini sikuwa namwambia.
Mm.
So wakati pastor alikuja akaniambia nataka kunioa, my dear, hiyo siku aliniambia ananioa, hapo hapo tu nikakubali.
Mm. Aha.
Mimi sikukataa, juu nilijua nikikataa nimerusa great opportunity.
Aha. Aha.
Juu huyu mtumishi wa Mungu, nilikuwa najua hana history ya maskando,
Aha.
Ehe.
Mm.
wasichana hapana.
Ehe.
Ni mtu mwadilifu.
In fact,
Eh.
Eh.
if I'm not wrong,
Eh.
Ehe.
naweza kuwa mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza katika maisha ya Munene peke na wa pekee.
Na wa pekee mpaka leo.
Na huo ndio ukweli wa maneno.
Ukweli. If I'm not wrong.
Eh.
Wow.
If I'm not wrong. Kwa hivyo wakati mimi niliolewa na
Eh.
Mhm.
Pastor Munene alikuwa pastor.
Mhm.
So mimi sikuwa pastor.
Mhm.
Na kama kuna kitu ilikuwa inanisumbua ni vile nitabehave nikiwa mke wa mchungaji.
Mm. Mm.
So nilikuwa namwambia mimi vile pastor mnakuanga na tabia, mkienda kanisani mnasema nimekuja na bibi yangu, nataka simame asalimie watu, usiwahi niita niseme kitu. Juu najua mimi siwezangi kuongea mbele ya watu.
Eh.
Yes, utakuwa unaniambia.
Ah, kabisa
Yes, ilikuwa hivyo.
Ilikuwa hivyo?
kabisa, hakuwa anataka maneno ya kusimama mbele za watu.
Mimi sikuwa ya watu juu nilikuwa najihisi mimi sina maneno, nitaambia watu nini?
Mm, mm, mm.
So nilikuwa na alafu namwambia unasema nisimame nifanye watu hivi, alafu naketi chini.
Ehe.
Anacheka, ananiambia hapana, my wife, ungejua wewe ni nani.
Ehe.
Wewe umeitwa mataifa.
Aha.
Namuuliza mataifa ya kufanya nini?
Oh, alikwambia hivyo?
Yes.
Oh yes, miaka mingi, miaka mingi.
This is the man who has made me. Huyu ndiye amenitengeneza.
Aha.
Kama kuna mama alikuwa na madhongosto. Unajua madhongosto ni nini?
Sasa madhongosto uliona nini?
Madhongosto ni kama mama ashikanishi.
Eh.
Ana madongosto.
Madhongosto.
Umesikia hiyo? Hiyo ni mpya.
Yes, madhongosto. Mtu ambaye
Madongosto.
Eh.
ashikanishi.
Ashikanishi.
Anakaa ni kama anajua ni kama you don't know who you are.
Eh. Yes, ni kweli.
Ni mimi. Na huyu bwana yangu nataka kukushukuru. Kama kuna mtu ameita ukuu ndani yangu na maneno hivyo tu anasema ni yeye.
Ehe. Ehe. Eh.
Ananiambia wewe ni mama wa mataifa.
Mm, mm,
Wewe uko na utajiri mwingi sana. Hebu ona vile umefanya.
mm.
Nikifanya kitu kidogo tu anani appreciate. So
Eh.
Oh, anakupongeza, anakujenga.
hivyo ndivyo nilianza. Yeah, ananipongeza.
Yes, yes.
So nikaanza kubuild confidence kidogo kidogo.
Aha. Aha.
Aha.
Kidogo. Kwa hivyo tukienda ka group kidogo anasema na mke wangu sema neno moja.
Ehe.
Narudia tu ili alisema juu mimi sina ne. So me
Jina neno.
Ah.
I kept repeating what he was saying. Juu nilikuwa naona mimi sina maneno.
Mm.
Sasa maneno uliyatoa wapi?
Maneno niliyatoa, wajua sasa juu one of the greatest gift, let me tell you the truth, that God gave me and I'm forever grateful
Mm. Mm. Mm.
Aha.
is a husband who has no, he doesn't have a private life and a public life. Munene has only one life.
Aha.
Hii tunamuona vile yuko.
That is what ndiposa aliweza kunibadilisha.
Mhm.
Juu kama angekuwa fake na angekuwa pretender, mimi si mtu wa sikuwa mtu wa kubadilika hivyo.
Mhm. Eh.
Yes.
Eh.
So me, his life, he was so consistent and persistent in his character.
Eh. Ehe.
Sioni akikasirika, unaona amehandle kitu na a lot of maturity. Sasa mimi nashindwa. Mbona mimi nashindangwa ni kuhandle hivi? So yeye hakuwa anajua maisha yake ilikuwa inani impact slowly but surely.
Ah.
Aha.
You get that?
Okay.
Aha.
Mhm.
Slowly but surely.
Surely.
Why? He walked the talk.
Eh, eh.
Aha.
He walked the talk.
Nice.
Na ningetaka kuongeleshea bwana yote ambaye ananisikiza.
Mm. Eh.
Nikwambie sababu yenu kukuja pamoja na mke wako.
Aha.
Kwa sababu Mungu anaita mwanaume kichwa.
Aha.
Na ukisikia mwanaume akiitwa kichwa, ni kumaanisha lazima atumie kichwa.
Mhm.
Aha.
You are the head because you are supposed to use the head.
The head.
And the head of the husband is Christ.
Yes.
Aha.
And the head of a wife is the husband. Kwa hivyo ile matamshi, ile maneno unaambia mke wako, hiyo hiyo tu ndiyo atakuwa.
Ehe. Aha.
Alianza kuniita pastor.
Mhm.
Kama kuna mtu alikuwa anakataa jina pastor, Hata hadharani ni
Ni yeye.
Eh.
mimi.
Aha.
Hata ningekasirika nisikie mbona na wewe ndio pastor.
Mm. Mm.
Aha.
Mimi ni mama watoto.
Aha.
Mm.
Aha.
Mm.
Akaniambia hapa anashida kwenye you are my pastor.
Ehe. Ehe.
For me to be a pastor, lazima nikuwe na pastoress.
Aha. Ah. Na wewe ndio Pastor S. Sasa
Sasa wacha ni story yetu. So mimi nilikuwa naenda kwa ofisi nampata akisoma Bible.
Eh. Eh.
Juu mimi nikisoma Bible sielewi kitu.
Mm.
Eh.
Sasa mimi nashindwa huyu mtu ni nini anasoma.
Mm.
Alafu kitu kingine ilikuwa inanistua ni kwamba kila mahali tungeenda na pastor,
Eh.
Ehe.
watu wamuone, Pastor Munene naona amekuja, mchungaji kuja usalimie watu na utuambie jambo.
Ehe.
Na tulikuwa tu shughuli, unasikia amesimama. Amesema kitu ya maana. Watu wanasema haya, kwani huyo ni nani?
Ah.
So mimi tukienda kwa gari namuuliza, hii maneno unatoanga wapi?
Aha.
Ananiambia, my wife, you must create time to study the word. Wakati umestudy the word, una meditate.
Mm.
Meditation ni nini?
Ehe.
Huyu alinifunza
Ah.
Ehe.
every bit.
Ehe.
So mimi nilikuwa nampata kwa ofisi anasoma Bible, akona notebook na akona kalamu kama hii tatu ya red, ya blue and black.
Mm. Mhm.
Mimi naketi naona anasoma Mark 5. Na mimi nachukua Bible ingine. Juu tuko na Bible mingi, nasoma namaliza.
Mm.
Namuuliza, kwani wewe hujamaliza?
Aha.
Ananiambia hapana. Namuuliza, si mimi nimemaliza na kuna kitu nimeshika. Akaniambia, my wife, fanya hivi, kuja karibu. Chukua kitabu, Bible haitakangi kusoma kama newspaper.
Ehe.
Keti chini, kuwa na notebook, tafuta kalamu zako, kuwa na Bible yako. Soma mistari mitatu au mitano and then fanya summary vile mlikuwa mnafanya mkiwa kidato cha secondary.
Yeah.
Eh.
Hivyo ndivyo nilianza.
Mm.
Alafu ukifanya summary ya hiyo, jaribu vile
Vile umeelewa.
Eh, vile umeelewa.
umeelewa, jaribu kuona hiyo neno wewe inakuzungumzia nini juu
Aha. Ehe.
Kwa maisha yako.
yako. Juu ustahili kupatia watu neno ambalo haijafanya kazi
Ehe. Ehe. Ehe.
Mhm.
maishani mwako. I think that is the greatest principle alinifunza.
Mm. Mm. Mm.
Ah.
Never teach people what you have not conquered.
Ah.
Why?
Aha.
If you teach people what you have never conquered, it only touches the mind and leaves. But when you teach people what has touched your life, it touches the heart. And so there is total change. Why? Man is a spirit possessing a soul and living in a body.
In a body.
Mtu ni roho,
Ah.
Mhm.
Aha.
ako na akili na anaishi kwa mwili. Kwa hivyo sehemu za mtu ni ngapi?
Mhm.
Ni tatu.
Ni tatu.
Okay.
Ehe.
Aha.
Roho ya mtu ambaye we call it the human spirit, hiyo inatakanga neno la Mungu na
Eh.
Mhm.
maombi.
Mhm.
Nayo akili ya mtu, which is the soul, inatakanga information.
Mhm. Mhm.
Ehe.
Na ndiposa ulienda primary, ukaenda secondary,
Mm. Ukapewa information.
Ehe.
ukaenda whatever course ulifanya ili upate information.
Eh. Ehe.
Today you are a journalist because you studied something about journalist.
Ehe.
Umeipractice mpaka imekuwa part of you
Yes. Uh-huh.
Ehe.
through information.
Information.
Yes.
You get the point?
I get the point.
Exactly.
Sasa kuna huyu mtu mwingine anaitwa mwili. Mwili hataki information.
Ehe.
Mwili hatatakangi neno la Mungu. Mwili anatakanga chakula na kinywaji.
Eh, eh. Na maji. Mm.
Umeshika hiyo?
Kweli?
Ehe.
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 Usipokula chakula
Mm.
Ehe.
na ukunywe maji, hii mwili itakuwa weak.
Ehe. Eh.
Hautaweza kufunction, hautaweza kuhubiri.
Eh.
Kwa hivyo Pastor Munene akanifunza. Mimi sikuwa ninajua kitu kama hiyo.
Ehe.
Nilikuwa ninafikiria mimi ni akili na mwili. Kwa hivyo chochote kimeingia kwa akili nafanya.
Ehe. Ehe.
Akaniambia hapana, kuna kitu ingine ndani yako kikuu sana.
Mm.
Akaniuliza swali kutoka wa leo ikanibadilisha. Wakati mtu amekufa, tunasema nini?
Ehe.
Halo, umesikia George ameenda?
Eh.
Nani yu ameenda? Na kwa hapa na hajapelekwa mochari.
Ah.
Ehe.
Nani yu ametoka?
Ehe.
Haya, nikaanza kushika hia. Akaniambia wakati mtu tunaambiwa Grace amekufa, tunasema halo, umesikia Grace nani yu ameenda?
Ehe.
Na ni nani huyu ameachwa?
Ehe.
So akaanza
Ehe.
The spirit.
kunifunza ya kwamba huyu ameachwa ni
Uh-huh.
Mm.
mwili na akili. Zile akili zile zilikuwa zinakwambia habari yako, sasa mko tu
Mhm.
Eh.
Kasarani. Hiyo akili ndio imekufa.
Ehe. Ehe.
Lakini roho ambayo haionekani na macho na huwezi guza na mikono, hiyo ndio inarudia Mungu.
Mm. Mhm.
Sasa wakati nilijua hivyo,
Ah.
Ehe.
nikajua oh, no wonder karakta yangu iko funny.
Ehe. Ehe.
Ah.
Nataka kufanya mazuri nashindwa.
Ehe.
Huyu akifanya mazuri naendelea. So
Ehe.
Ah.
now nikajua oh, anipatia siri. So akaniambia siri ya wacha nikwambie my wife, do you want to be great?
Mm. Mhm.
Create quality time by yourself
Time. Mm.
Mhm.
to study the word of God.
Ehe.
After you have studied the word, usiweke neno la Mungu kwa akili.
Mhm.
Start meditating.
Ehe.
Meditation is removing the word of God from your mind to
Ehe.
Unaingiza
your heart.
To your heart.
kwa moyo.
Because what is in the heart is what makes Susan.
Tunaingiza kwa moyo.
Okay.
Yes.
Hiyo nimekuelewa. Niko na swali lingine.
Haya.
Yes.
Aha. Hili nitalitupa kwako.
Haya.
Hii kanisa yenu labda kitu gani ambayo inafanya iwe tofauti na makanisa mengine? Kuna makanisa mengi sana siku hizi. But what makes this church different? And you as a pastor also different.
Asante sana.
Mm.
Hili kanisa letu la Overcomers Hope Ministry, kuna jambo moja ambalo linafanya hii kanisa kuwa tofauti na mengine, na sio lingine, ni hilo mchungaji ameweza kuelezea.
Mhm. Mhm.
Hapa tunasisitiza maneno ya neno la Mungu. Kama kuna kitu tunafunza kwa in depth,
Fellowships.
Mm.
wherever you go, maana pia huko nje tuko na maushirika, sio tu hapa kanisani, tuko na what we call home cell fellowships.
Ah.
Fellowships.
Okay.
Ile kitu tunatilia hapa zaidi ni neno la Mungu, maana maandiko inasema ya kwamba my people are destroyed for lack of knowledge.
Ni neno la Mungu. Destroyed. Lack of knowledge.
Ah.
Sasa ili hawa watu wasiangamie, tutafanya nini? Tukiwaombea bado wanaweza angamia. Tukiwaambia Mungu anawapenda na tuwatabirie, inaweza kuwa maybe hiyo kitu itaishia hapo. Lakini ukipatia hawa watu knowledge which is based on the word of God, maana neno la Mungu halibadiliki.
Word of God. Good.
Neno la Mungu ni uhai. Neno la Mungu ni Mungu yeye mwenyewe.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo vile tu tumesema hapo ni ya kwamba kama mtu ako na shida kwa hii kanisa yetu, kabla tumwekelee mikono, tunaketi chini vile tumeketi hapa.
Aha.
Ah.
Tunakuonyesha neno la Mungu linasema nini, ili usikuje tena kututafuta.
Yes, kuhusu hiyo shida yako. Ehe.
We empower you
Uende kwa neno. Mm.
Ehe.
to go and change your world. You get that?
Ehe.
Juu tukishinda tukikuombea hapa, utakuwa unafikiria sisi ni Mungu wako.
Mhm.
You get the point?
Aha.
Mhm.
So let me say, one of the things that has made this ministry unique,
And ehe.
Yeah.
wewe ukikuja na shida, tunatafuta neno ambalo linalingana na shida zako.
Mm. Oh. Uh-huh.
Ukishajua suluhu, utakuja tena.
Ah.
So that's the way we have been able to impact people. Na vile pastor amesema, hakuna kitu ingine sisi tunafanya. Tunaketi na mtu chini, tunakuso. I'm telling you, you'll be amazed what the word of God can do.
Na haijalishi iwe ni shida ya ndoa, iwe ni shida ya vijana, mambo ambao wanafanya, neno la Mungu liko na msaada 360
Mhm.
360 degrees for everybody.
degree for everybody.
Hata shida za teknolojia hizi
Zote, zote, zote. You'll be amazed. You'll be amazed iko.
Eh.
Yes.
Sasa tunaongea kuhusu kama mwanadamu amekuletea shida zako,
Eh.
Yes.
Eh.
kijana, mzee, mama amekuletea shida zako, unajua hapa kuna information hana, na hiyo ndio sasa anastahili ili aweze kufaulu kwenye kitu ambacho anastahili kufaulu kwa hiyo kijambo.
Mm. Mhm. Unampa. Okay.
Asante.
So uh-huh.
Kitu ingine ningeongeza, another very unique thing about this ministry, we are so addicted to healing marriages.
Mm. Nyinyi ni ndoa.
Wacha ni ushaisikia addiction. Addiction, no, addiction is something you can't do with.
You can't do without.
Let me tell you, my dear, anytime we see a family almost separating and divorcing, we will do everything humanly possible to make sure mumekuja pamoja. Kwa nini?
Mhm.
It is known that if you separate with your wife right now, uoe mke mwingine, chances of divorce are increasing.
Mhm. Aha.
The more you marry, the more you divorce.
Ah.
You get that? Yes.
Hiyo ni kweli.
So you have a high chance ya kukaa na mke wako yule wa kwanza ulimchukua ukiwa kijana
Mhm.
Aha.
kuliko hao wengine subsequent.
Mm.
Aha.
You get the point? So one of the things tunaonyesha watu, tunamwambia huyo unatafuta ambaye sio mke utampata wapi?
Aha. Mhm.
Hakuna malaika wa mke.
Mm.
Si ukubali juu huyu ako na strength hii. Tuache hii mambo ya weakness yake. We measure with the strength of this woman.
Ah.
The way we said, separate the matter from the
From the
From the
person.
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 Ah, nimeipata.
Aha.
Sasa kama mama ni mdomo shida, na ningetaka kusema hivi, a very important statement.
Mm. Eh.
Shida za wamama ni mdomo.
Eh.
Utasikia mzee akisema, "Me have a very good wife, but my wife akiongea nasikia kama utatoroka."
Mm. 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 Mm.
So most of our women problems are tongue troubles.
Ah.
That's
Ah.
Uh-huh.
why when a woman is crying, she must hold her mouth.
Aha.
Have you ever noticed? The cause of problems for women ni mdomo.
Ehe, ehe, ehe.
Ah.
Have you ever, I don't know whether you even observe.
Hiyo ni kweli kabisa. Wewe tazama utaona tu.
Yeah, most of the women when they cry, they hold the, because their pain inatokanga kwa mdomo.
Kwa mdomo.
Wazee shida yao si mdomo.
Ehe. Ehe. Ehe.
Wazee shida yao ni macho.
Ehe.
That's why when a man is crying, anashikanga macho.
Ehe.
Eh?
Ila eh eh
Umeshika hiyo siri? Because ili mwanaume atoke nje ya ndoa, ni
Eh.
eh macho.
nini alifanya? Macho.
Aliona.
Alifuati okay, unaona?
Ehe, ehe.
Eh.
Eh.
Ili chochote, dhambi zote za wanaume haziko kwa mdomo, ziko kwa macho.
Ehe. Eh. Zinatokana na macho.
Kwa hivyo kama mwanaume anaweza chunga macho yake naongozwe na neno la Mungu, na ndiposa huyu mtu wa Mungu anaitwa Job, Job 31:1 alisema kitu akasema, "I have made a covenant with my eyes that I will never look at a woman lustfully."
Ehe. Ehe. Mm. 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 Mhm.
Every man must make that decision. Juu wacha nikwambie, sijui ni wapi wasichana wanatolewa.
Mm.
Hii Nairobi, warembo.
Mhm. Mhm.
Warembo. Hey, what are you talking about?
Acha nimuulize
Yes.
Ah.
swali. Wewe ushajipata kwenye hizo changamoto ambazo umezisema, ama unafanyaje kama mwanamume kuhakikisha kwamba hizo changamoto zimekufanya ukaweza kubaki na mke wako yeye peke yake?
Wow.
Kuna kitu niliamua wakati nilioa Pastor Sue ya kwamba huyu ndiye mke wangu na macho yangu yote, all my strength itakuwa kwake.
Mm.
Na ni kweli.
Na nikaamua ya kwamba hakuna kitu ambacho hakiko ndani ya Pastor Sue naweza enda kutafuta mahali ingine. Ile naweza tafuta mahali pale yote iko kwake. Kwa hivyo nikaamua ya kwamba I will take my time to improve her. I will take my time to mold her to become what I want her to become.
Mhm.
Wow.
Kwa hivyo nikaamua ya kwamba macho yangu hayang'atuki kwake.
Hallelujah.
Aha.
Thank you Jesus.
Aha.
Na ningetaka kusema hivi.
Mhm.
Sukari ni sukari. Kile kinabadilisha ni sugar dish.
Oh, kuna kubwa, container
Oh, kuna ndogo.
Kuna mwingine anaweka kwa mkebe ya dawa, kuna mwingine anaweka na hiyo karatasi, kuna mwingine anaweka a very nice vessel.
ndogo. Mhm. Aha.
Lakini kumbuka ni sukari.
Ni sukari.
Mm.
Kwa hivyo tuliamua, mimi nikiwa mke wake, hata kukuje mwanaume ambaye ananitamani, ile sukari ananipromise anataka kunipe iko kwa Munene.
Eh, eh, eh. Eh, eh. Kwa Munene.
The only thing ni packaging iko different.
Ehe.
Munene ni mwembamba, ni
Ah, kwa hivyo. Aha.
Ehe.
mrefu, huyu ni kidunde. You
Aha.
Eh.
get, but the outcome is the same.
It's the same.
Ehe.
So you get that.
Aha.
Eh.
Na hiyo ndio ningetaka kuambia wazee, hakuna mwanamke mtamu kuliko huyo mwingine.
Mm. Mhm.
You only need to change your mindset. Wacha kuwa moved na dishes.
Aha.
Mhm.
Juu ukienda hii mikahawa mikubwa
Mm.
Mm.
utakuta the sugar dish is very beautiful. Shida yako ni sugar dish au ni sugar?
Mhm.